Ngapi niulize swali, mmeshawahi kupanda ndege?
Mechanical engineering ana uhusiano mkubwa kati ya utengenezaji wa injini ya gari na kuendesha gari.
Ndio. Ndio.
Je, kwa upande wa ndege kuna uhusiano kati ya kutengeneza ndege na kuendesha ndege?
Yes. Sahihi sana, asante kwa swali. Kwa hiyo kuna namna sisi tukifanya matengenezo yetu tunaishia sehemu ambayo tunatakiwa tuishie kwa sababu ya sheria zinatubana. Haturuhusiwi kwenda kurusha. Kwa hiyo atakaye kuja kurusha ni rubani, huyo rubani tunaingia naye kwenye ndege, yeye atasema matatizo ambayo yataendelea na sisi tutakuwa tunaangalia naye direct, lakini ni jambo tu la kisheria. Lakini kurusha pia ukiamua ukienda kusomea inawezekana.
Nimepata picha ni sawa na daktari na nesi. Kuna mambo ambayo anayafanya daktari na kuna mambo ambayo anayafanya nesi.
Ndio, ndio.
Leo ni Career Day kwa ajili ya utambulisho, wewe ni nani, nafasi yako ni nani, unatokea wapi na unafanya nini, ili tuweze kukufahamu. Wakati ukianza kuongea tutakufahamu kwa kina. Karibu.
Awi.
Wow.
Awa.
Oui.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Selestine Lubango Ntwale, ni aircraft maintenance engineer ama mechanic kwa majina ya Kiingereza kwa lugha za kigeni. Ni mume, nimeoa na tunatarajia kufyatua matofali kama mnajua kufyatua matofali. Asanteni sana.
Natamani kukufahamu kidogo katika hili, ni kwa nini ulichagua kuwa engineer, na tena sio tu engineer, kwa sababu tunajua hii engineering ziko nyingi. Kuna civil engineer, kuna mechanical engineer, kuna agriculture engineer, kuna irrigation engineer.
Ndio.
Kwa nini ulichagua kuwa engineer, tena engineer wa mambo ya ndege?
Asante sana ndugu MC. Nashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kukutana na kuambia wanafunzi kitu ambacho ninacho mbele yenu. Kweli alivyotangulia kusema hapo awali, kuna mambo mengi sana ya kujifunza kwenye sekta ya engineer, na ukiachana mbali sekta ya engineer, sekta ya aviation pia ni pana. Nikirejea kwenye swali lake la mwanzo, kwa nini engineering? Kwa nini mimi nilichagua kusomea engineering? Cha kwanza naweza kusema kwamba kama alivyosema dada yetu Suzette hapa kwamba niwe mkweli. Niwe mkweli. Toka utotoni nilikuwa napenda kujiuliza masuala ya why this, kwa nini hii, kwa nini kile, kwa nini hichi kinafanya kazi na vitu vingi vingi. Kwa mfano, umeona hii mic inayoongelea, kwa nini hii mic inatoa sauti? So unaanza unafungua taratibu, yaani unakikuta kitu tu from nowhere, hakijaribika au kimeharibika, we tayari umeanza utundu wako. Kuna baba yangu mkubwa ambaye pia yeye alikuwa upande wa kidogo military. Nikisema military mnaelewa maana mambo ya jeshi. Yeye alikuwa ni mtu ni fundi ambao kwa Kiswahili tunasema engineer, sawa eh? Lakini kule hatuwapi ufundi kama ufundi, tunawapa aircraft mechanic, sawa eh? Kwa hiyo yeye akani-inspire kumwangalia anafanyaje. Hasa na mimi nika flow na hiyo process. As you go unamuona mtu unaendelea kuwa na ule uhitaji wa kukijua kitu gani anakifanya na unazidi kufanyaje kukipenda.
Ya, nitaka kujua hilo, nashukuru sana. Naomba nikuwekee B yake kwenye hilo swali kwamba najua mechanical engineering ana uhusiano mkubwa kati ya utengenezaji wa injini ya gari na kuendesha gari.
Ndio. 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 Ndio.
Je, kwa upande wa ndege kuna uhusiano kati ya kutengeneza ndege na kuendesha ndege?
Yes. Sahihi sana, asante kwa swali. Ipo hivi, unapokuwa shule, chuo, ukimaliza kozi yako ya engineering ambao ni kozi ya miaka 3, ukishamaliza hapo una graduate, ukisha graduate unakwenda sasa kazini. Ukiingia kazini kule kuna direct course utapata na utaendelea kujifunza ufundi, kwa maana utaendelea kufanya kazi. Na unapofanya kazi ni tofauti sana na mtu ambaye yupo kama mechanic, kama alivyosema fundi wa magari. Sawa eh? Unatengeneza, una test. Lakini kwetu kuna sheria nyingi sana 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 sana. Sheria ni nyingi na sheria zinatubana. Kwa hiyo kuna namna sisi tukifanya matengenezo yetu tunaishia sehemu ambayo tunatakiwa tuishie kwa sababu ya sheria zinatubana. Haturuhusiwi Kwenda kurusha. Kwa hiyo atakaye kuja kurusha ni rubani. Huyo rubani tunaingia naye kwenye ndege, yeye atasema matatizo ambayo yataendelea na sisi tutakuwa tunaangalia naye direct, lakini ni jambo tu la kisheria. Lakini kurusha pia ukiamua ukienda kusomea inawezekana. Sijui nimekujibu sahihi.
Yeah. Nimepata picha ni sawa na daktari na nesi. Kuna mambo ambayo anayafanya daktari na kuna mambo ambayo anayafanya nesi.
Ndio.
Nafikiri tukifika kwa daktari atuambia zaidi. Naomba nijue kutoka kwako Engineer Selestine, ni masomo gani ya sekondari ambayo yana support au yanawezesha wewe kuweza kufikia kusomea hiyo engineering?
Ndio. Yes. Asante ndugu MC. Na mimi nakuomba kitu kimoja kabla sijajibu swali, niulize tu swali kwa hadhara hapa mara moja ambalo pia litanipelekea kutoa majibu ambayo yaliyo sahihi.
Ndio. Sawa.
Sawa? Swali langu la kwenda hivi. Wote si mnaiona hii chupa? Okay. Hii chupa ndani ina nini? Ina hewa, si ndio eh? Haya. Kwa nini hii chupa imetua chini?
Ongea kwa sauti.
Na naomba volunteer wawili watakaojibu hili swali.
Yes.
Waje hapa mbele, huku na upande wa huku.
Naomba maiki tafadhali sana Mumba.
Volunteer kujitolea, chap chap. Haya, kwa nini chupa yetu imedondoka kutoka angani? Alafu umesoma science au arts?
Sogea pale.
Kuchagua masomo.
Umesoma?
Bado hatujaanza kuchagua masomo.
Bado hamjaanza kuchagua masomo, lakini unapendelea masomo gani?
Masomo ya hati.
Weka mic kidogo juu.
Masomo ya hati.
Haya, karibu sana. Unaweza ukajibu swali langu.
Kwa sababu ilo chupa limedondoka hapo chini kwa sababu kuna nguvu ya uvutano kutoka juu kwenda chini. Kitu chochote kikirusha juu lazima kidondoke chini kwa sababu hakiwezi kunasa huko juu kwa sababu chini kuna kani ya uvutano.
Safi sana. Mpigeni makofi. Yes. Yes kaka, upande wangu wa kulia.
Kwa sababu chupa imeshuka chini kwa sababu ya kani mvutano kati ya mwezi na dunia. Kani ya mvutano hiyo inasababisha kitu chochote kinachotoka katika ulimwengu nje ya tabaka la ozoni kikirushwa juu kwenda chini lazima kije chini.
Asanteni sana na mmenifurahisha, mmejibu sahihi sana. Sasa kabla hawajaondoka, mwanafunzi yeyote ambaye anajaribu mimi namkubali sana na nampenda sana. Sawa? Na wamejitolea haraka haraka. Kwa hiyo na zawadi yao hapa mbele.
Maokoto.
Sawa eh?
Maokoto. Zawadi zinaanzia hapa hapa.
Na ninampa dada kwa sababu wadada wana moyo kidogo, eti si una moyo hautampunja mwenzako. Haya, wanajua watakavyogawana, mimi siwezi kuingilia. Haya, asanteni.
Mtagawana.
Haya, pigeni makofi jamani.
Ongeza makofi tena kwao.
Sawa sawa. Awi. Kwa hiyo kwa mlolongo huo sasa, maana yangu ni nini? Kwanza unatakiwa usomee masomo ya science. Sawa?
Yes.
Usome masomo ya science likiwemo jiografia, fizikia, mathematics. Sawa eh? Hapo kitu kinaitwa PGM. Sawa, physics, geography na mathematics. Lakini pia usisahau somo la Kiingereza. Somo la Kiingereza ni la muhimu sana kwa sababu sisi wana aviation au tunaita wana aviator, English ndo kitu, I mean, ndo somo kubwa sana ambalo tunalihitaji kama lugha ya mawasiliano, kwa sababu bado vitabu vimeandikwa Kiingereza, ambao sisi tukisema vitabu tunaita manuals. Bahati mbaya sana ufundi wa ndege sio kama ufundi wa magari. Ufundi wa magari ni ule tunafanya vitu vingi kwa uzoefu. Ufundi wa ndege kuna vitabu, ndio maana nimesema tunafuata miongozo na sheria mbalimbali. Ikitokea ajali utakuja utaulizwa ulifuata miongozo gani kwa kufunga hii engine ya ndege, kufunga tairi la ndege. Kwa hiyo kila kitu unachokigusa unafuata kitabu in accordance na hiyo sheria. Kwa hiyo hapo utafikiri nimejibu kiurahisi, very simple. Na sipendi kuwachosha sana, lakini mambo ni marahisi. Karibuni sana.
Wangapi wako vizuri kwenye masomo ya hesabu, fizikia pamoja na geography? Usisahau Kiingereza kama lugha ya kuwasiliana. Wow, ninawaona mainjinia, tena mainjinia wa ndege. Shusha mkono. Zamani mimi nilikuwa natamani sana kuwa pilot.
Ndio.
Ila nikawa nahisi kama mpaka niwe mzee sana ndo naweza kufikia hiyo ndoto. Kumbe hata wewe naye pia unaweza ukawa na umri kama wako na ukafikia huko.
Kabisa, kabisa.
Naomba utusaidie kujua kuna ujuzi wa ziada unahitajika ili uweze kufikia hapo, ukiacha masomo yale ya shuleni. Tumeona Madam Suzette hapa amesema moja ya kitu kilichomsaidia ni kuwa anaweza kuongea na kugenerate pointi nyingi katika kuongea kwake.
Ndio.
Kwenye ufundi huu wa engineering ya upande wa mambo ya ndege, kuna ujuzi wa ziada au kipawa cha ziada kinachohitajika nyuma yake?
Ndio. Jambo kubwa la msingi cha kuwasaidia wanafunzi, na mimi pia nilitokea huko huko, ile jamii inayokuzunguka nayo, watu ambao unajua fulani ni engineer au fulani ni fulani. Siku hizi tena uzuri internet zipo wazi, ni rahisi kufuatilia mtu na kujua anafanya nini na hata kumuuliza maswali. Hiyo itakuletea wigo mpana wa kujua vitu na kuweza kupata majibu sahihi ambapo wewe unataka kufika kiurahisi. Yes.
Ni makosa gani ya kuepuka kwa sasa ili mtu aje awe engineer?
Asante ndugu MC. Direct mimi nitaenda kwenye result, namna ya kuweza kukaa kwenye mstari ili usiweze kupata majanga. Sawa? Na ni hivyo hivyo tu, which means itakuwa tayari na majibu yake. Kama alivyotangulia kusema ndugu daktari, kumbuka kumuomba Mungu. Kumbuka kumuomba Mungu ni muhimu sana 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 kwenye kizazi hichi cha sasa na acha cha baadaye. Bila Mungu kuna vitu ambavyo hutaweza kutoboa kwenye haya maisha. Niwaambie tu ndugu wanafunzi. Swala langu la pili, kumbuka afya yako ni ya muhimu sana. Afya yako ni ya muhimu sana. Kwa wale ambao mnataka kusomea urubani, kwa wale ambao mnataka, yani sio tu chochote, lakini kwa levels ambazo nimepita na careers nyingi ambazo nimezifanyia research, urubani inahitaji kuwa na afya timilifu, kwa maana ya kwamba ukitaka kufanya urubani kuna test ambazo lazima uende kupitia kwanza kabla hujawa nani rubani. Vile vile uchezaji mpira na yenyewe pia lazima upitie test muhimu, lakini urubani ina umuhimu sana kwa sababu unaporuka na ndege juu, unakwenda juu, tunasema ni height above the sea level, yani ni usawa wa bahari ambao ni mrefu zaidi, futi 30,000, futi 27,000. Sasa kila unaporuka kama wewe ni rubani, kuna vitu kama pressure unapimwa, mzunguko wa damu unakwendaje. Kwa hiyo wao kila baada ya mwezi lazima uende check up. Sawa? Kwa hiyo afya yako ni ya muhimu sana. Swala lingine, kumbuka kuthamini muda wako. Hapo nitaenda haraka haraka. Chagua marafiki wa maana sana. Pia usikate tamaa. Juhudi zako binafsi zitakupeleka mbali. Kama dada yetu hapa Suzette, juhudi zake binafsi pia zimemtoa hapo alipo mpaka alipokwenda kufika. Kumbuka kujaza kapu lako vizuri. Hapa nitaongelea haraka haraka na vitu kama vinne. Mimi pia ni mpenzi wa kusoma vitabu na hii pia imenisaidia sana sana sana. Kuna kitabu kimoja kinaitwa The Diary of a CEO. Jinsi ya kuwa leader, jinsi ya kuwa mfanyabiashara mzuri, jinsi ya kuwa kwenye career yako namna gani uweze kutoboa, inakuelezea vizuri. Kwa hiyo kuna vitu vinne. Kumbuka kujaza kapu lako. Kapu la kwanza inakisema kuna kitu kinaitwa what you know. Kwa dunia sasa hivi unahitajika sana kujua unajua nini, unaniletea nini mezani. Sawa? Kapu la pili, what you can do, unaweza ukafanya nini. Sawa? Kapu la tatu, what you have, una kitu gani? Na swala la nne, who you know. Kwa sasa pia ina matter sana. Yani logistics, movement unavyozifanya, mshikaji gani ukipiga simu moja anaweza kukusaidia kitu na mambo yako yakasucceed. Asante sana ndugu mzee.
Asante sana. Hapa kuna swali linasema, kwa nini mvutano wa mwezi na dunia alafu ndege haishuki chini na jiwe jiwe anakwambia, lakini jiwe, chupa na vitu vingine vinashuka chini, alafu ndege inapaa hewani haishuki chini?
Kidogo sana kwa ufupi, kwa sababu limekuja very specific.
Asante sana ndugu MC na asante kwa awamu ya pili. Kiukweli kwanza nimefurahi. I'm very proud of you kwa kuuliza swali ambalo ni very technical, very geographical. Hilo swali litahitaji maelekezo mengi sana, lakini kwenye Kiingereza wanasema ukikutana na mtu barabarani anakuuliza swali lazima umjibu kilay person, yani kwamba hajui kitu kabisa, unamjibu vipi? Okay, ipo hivi. Mimi nitaenda kirahisi tu kurahisisha mambo. Ili ndege yetu iwe angani kuna forces nne, sawa? Kuna forces ngapi? Nne. Hizo forces, kuna forces ya mbele ambayo inaitwa thrust, hiyo ndo inasukuma ndege iende mbele. Kuna force ya nyuma inaitwa drag, hiyo inamvuta ndege irudi nyuma. Kuna force ya juu inaitwa lift, alafu kuna force ya chini inaitwa weight. Sasa kutokana na hilo swali na mvutano wa gravitation force jinsi ulivyo, hapo lazima ningetakiwa niende deep zaidi na muda nitachukua mwingi.
Atayakuta chuoni, si ndio? Walau tupate hiyo highlight tu ambayo itamsaidia kujua kumbe kuna forces za namna hii.
Sasa hizo forces kwenye ndege ndo zinaisupport ndege iweze kuelea angani bila shida yoyote. Na hizo forces zikiwa equally provided together, yani kwamba zimegawanishwa, ndege yako inatulia na stable flight. Wangapi niulize swali, mmeshawahi kupanda ndege?
Haya.
Haya, asanteni sana, asanteni sana.
Asante.